إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه أن رجلين من بلي قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان إسلامهما جميعا، وكان أحدهما أشد اجتهادا من صاحبه، فغزا المجتهد منهما فاستشهد، ثم مكث الآخر بعده سنة ثم توفي. قال طلحة: فرأيت فيما يرى النائم كأني عند باب الجنة إذ أنا بهما وقد خرج خارج من الجنة، فأذن للذي توفي الآخر منها ثم خرج، فأذن للذي استشهد ثم رجعا إلي فقالا لي: ارجع فإنه لم يأن لك بعد. فأصبح طلحة يحدث به الناس فعجبوا لذلك، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أي ذلك تعجبون؟ قالوا: يا رسول الله، هذا كان أشد اجتهادا ثم استشهد في سبيل الله، ودخل هذا الجنة قبله. فقال: أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ قالوا: بلى. وأدرك رمضان فصامه؟ قالوا: بلى. وصلى كذا وكذا سجدة في السنة؟ قالوا: بلى. قال: فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض. عباد الله، الصيام روضة المؤمنين وسياحة المتقين وركن من أركان الإسلام المتين. وهذا الحديث شاهد عظيم لهذا الفضل الجزيل. عباد الله، ukitazama hii nguzo ya siyam, تعجب والله أساليب النصوص الواردة في شأنها مما تذهل العاقل. Tazama hii hadithi ukiangalia, ترى عجبا عجاب. رجلان هما أخوان من قبيلة بلي من قضاعة، أسلما معا، wote wawili wamesilimu wakati mmoja. فالفرق بينهما ni mmoja ameishi mwaka baada ya yule mwingine. Huyu mmoja alikuwa ashadda ijtihadan, alikuwa na mambo mawili ambayo yule mwingine hana. Jambo la kwanza, ashadda ijtihadan fil ibada, kwenye ibada alikuwa mkakamavu sawa sawa, ana bidii ya kila ibada. Jambo la pili alikuwa nalo, miza yake nini? Miza yake ya pili ni kwamba istushhida fi sabilillah, mata fi sabilillah. Haya mambo mawili yule mwingine alikuwa hana. Alafu akatangulia akafa mwaka.
Kabla ya huyu mwingine. Akafa mwaka kabla mwingine. يقول طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه هو من المبشرين بالجنة. Talha asema nikilala usingizini nikawaota hao ndugu wawili. Ametoka malaika peponi amemuita yule aliyokufa mwisho baada ya mwaka, yule aliyochelewa kufa, ambaye hakufa kwenye jihad wala hakuwa na bidii kama huyo. Akaambiwa yeye ndo aingie peponi kwanza. Alafu akaitwa yule wa pili ambaye alikufa kwenye uwanja wa vita na alikuwa na bidii, akaambiwa yeye aingie baada ya huyo kwa mwenzake. Yani yeye akacheleweshwa kuliko huyu mwingine. Alipopambauka Talha asema nimekwenda kuwahadithia wenzangu, fataajabu laha, wote walitarajia huyo aliokufa vitani ndio watangulie. Lidhalika hadha wajhu alajab. Lakini akasema acha twende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tufasirie hii ndoto. Asema Talha, wale walipoingia peponi wote walitoka wakanifuata mimi nilikuwa kwenye mlango wa pepo, ana inda babil janna. Wakaniambia wale ndugu wawili walioingia peponi, irji' lam ya'ni laka ba'du, wewe rudi, usiingie, utaingia sasa, wewe bado kuja huku, sisi tumetangulia, wewe bado. Kwa hiyo hii ni ishara kuonesha Talha atakwenda peponi, maana wale wamemwambia wewe bado wakati wako, ina maana minhum tu saa hizi ni sisi, wewe bado. Akienda kumuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ndoto, Rasul sallallahu alayhi wasallam aliuliza masahaba, ma wajhu al-ajab mima ta'jabun, mashangazo na nini? Alaysa qad asha ba'dahu sana, huyo huyo aliochelewa kufa si ameishi mwaka mmoja ziada ya huyo mwingine? Qalu bala. Alaysa qad sama Ramadan, kwenye huo mwaka alioishi si kuna saumu atafunga? Qalu bala. Wa hadha ma'ashara al-ahibba yadullu ala anna al-hayah ni'ma 'azima la yu'awwadh. Hakuna neema kubwa kama maisha. Wallah, angalia, huyo ni mujtahid kwenye ibada, mujahid fi sabilillah, wa mata fil jihad. Ameshindwa kifadhila na ambaye kwamba ako nyumbani tu hakwenda vita na hana bidii kama huyo. Sababu nini? Alipata neema ya uhai mwaka zaidi ya mwenzake, akautumia neema ile ya uhai kwenye kumridhisha Allah, akamshinda huyo mwingine. Allah akbar. Fahadha yadullu ala anna man mata inqata anhu umur kathira. Na wewe ambao kwamba uko hai, istaghil hadha alwaqt, satandam wallah. Tumia uhai wako uweze kuwashinda wale wengine. Tumia uhai wako kwenye kuuzalisha kwenye amali za akhira. Almuhim, Mtume alayhi salam akataja mambo mawili, sala na siyam. Alianza na saum kuonesha huna kwa hizi vitu mbili, sala na saum, ndio sababu asema lama bainahuma ashad ma baina as-samaa, ab'ad ma baina as-samaa wal ard, ab'ad, wamepitana kidaraja umbali wa mbingu na ardhi. Allahu akbar. Wa hadha fadlullah yutihi man yasha. Ma'ashara almuslimin, الصيام لها معنى ولها حقيقة. Saumu si kukaa na njaa. Saumu ina maana yake, alafu saumu ina uhakika wake. Sisi wengi maana ya saumu tunayo, kujishika na mufattirat kutoka wakati wa daku, baada kula daku, tuluu alfajr mpaka jua lizame. Kwa maana hii kila mmoja hufunga. Kwa maana hii hakuna ambaye hafungi, hata hayawani hufunga, bora tu akae na njaa. Lakini kuna haqiqatu siyam. Hapa ndiyo tanqati'u al-a'naq duna, shingo za katika kwenda kutafuta hiyo haqiqatu siyam. Sio kila mtu anafunga kihakika, ni kufunga ile juu juu tunayo, lakini kuna kufunga hakika bihaith ash'ara au sha'ara biqalbihi maani as-siyam al-azim al-maqsuda fi sharia. Hii ni wachache ambao wako nayo. Lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala ameita siyam siyaha. Billahi alaykum, saum imeitwa siyaha. Siyaha ni matembezi, na imeitwa siyaha. Ukisema siyaha ni mtu mwenye kutembea kwenda sehemu za kupendeza, za kufurahishwa, akirudi moyo wake umefurahika. Ukimuuliza toka kwa mimi natoka siyaha, nimeenda kuangalia manadhir, nimeenda kutembea, nimeona maajabu maajabu huko. Utamuona mtu akitoka siyaha Anatoka anarudi na raha na furaha kwa yale aliyoyaona kwenye ile siaha yake na matembezi yake. Sasa saum ni siaha. Je, kwenye huu mwezi waishi kwenye hiyo hiyo siaha? Hapa ndo utaelewa wengi twafunga maana si hakika. Twafunga maana si hakika. Al'an tuko kwenye michana ya Ramadhani hii. Wakati tuna saum, tunahisi ndani ya moyo tuko kwenye siaha. Manake mtu akiwa kwenye siaha waharakishwe kwamba taratibu, pole pole, atembee, afurahi, aangalie manadhir. Aliye kwenye siaha haharakishwi. Na ukimharakisha atakwambia taratibu. Mimi niko kwenye siaha, niko kwenye kujifurahisha, natembea. Ikiwa hauhisi kwenye moyo wako kwamba uko kwenye siaha na bustani wafanya siaha, basi ndo utafahamu maneno yangu sasa kwamba bado hakika ya siyam hatujaifikia. Allah subhanahu wa ta'ala asema at-taibuna al-abiduna al-hamidun as-saihuna ar-raki'un al-aya. قال عبد الله بن مسعود وابن عباس وأبو هريرة وعائشة وغيرهم من الصحابة رضي الله عنهم إن السائحين هم الصائمون. السائحون ni wenye kufunga. Fashabbaha as-sawm bisiyaha, matembezi. Lakini haya ni matembezi ya kimoyo, moyo wako tasihu ila Allah. Saum ni siyaha ila Allah, sio siyaha kwenda kwenye ardhi kupiga picha na kuangalia hili na lile. Hii ni siyaha ya walimwengu. Lakini saum ni siyaha anta tasihu biruhik ila rabbika subhanahu wa ta'ala. Je, wahisi sahihi tuko kwenye utembezi twaelekea kwa siyaha kwa Mola wetu wala la? Na anayekwenda siyaha kwa Allah anaenda kwa amal salih, kwa amal salih, sio kwa upuzi wala laib wala lahu wala nini. Lidhalik ukiona watu Ramadhani hawajaacha mambo haya, wallahi jua bado hawaelewi saumu nini. Na ndio maana mimi huambia siku zote, sisi ambao Waislamu yataka tuseme Uislamu sana kuliko kufar, kwa sababu kufar wauelewa Uislamu kuliko sisi. Wallah mimi naambia kufar wanaufahamu Uislamu zaidi yetu. Wewe angalia somo zetu tunazozifunga, angalia swala zetu, taalam ilma al-yaqin kwamba hakika al-Islam ma arafnaha, yahitaji tusome. Kwa hivyo yule anayekwambia kusoma Uislamu, kusoma aqida tumechoka, mwambie shikandia uondoke, tuachie sisi, hatujaujua bado. Ndio tumezaliwa Waislamu, lakini wallahi hatujaujua bado, yahitajia tusome. Kila mmoja ikifika Ramadhani atafikiri amefungiwa kwenye jela, ataka kutolewa tu, kufunguliwa rebwe. Bidalili, angalieni siku za Eid yanaojirika, utaona kama watu walikuwa wametiwa macheni, sasa wameambiwa uhilla lakum, twendeni. Utaniambia yule anayotoka siku ya Eid hali ile alikuwa kwenye siaha Ramadhani? Hakuwa kwenye siaha, alikuwa kiteketea. Huu mwezi wa muumma ahlun nifaq wal fujur, mwezi wa muumma atakaoishe tu aende kwenye mambo ambayo amenyimwa mchana. Kwa hivyo hawa hawajaingia kwenye as-saihun alladhina yasumuna lillah subhanahu wa ta'ala. Qalat Aisha radhiyallahu anha, inna as-saihina humus saimun. As-saihina humus saimun, wale ambao ni saihin kwenye aya maana yake Allah wakusudia kina nani? Ni wale ambao kwamba ni wenye kufunga. Kwa hivyo hii aya na hii hadithi yatosha kuonesha hujja ya adhamat as-siyam. Na ikiwa huyahisi haya, wewe wafunga na hujahisi hii siaha, wallahi jua kuna kasoro kubwa kwenye saumu yako. Na ukithibitisha kwamba mimi nina kasoro, maana yake rakibisha, tubu, urudi kwa Allah, ufunge kama wanavyofunga wale wema waliotangulia. Wa huna huwa mawdu'una, ma hiya al'an ma'alim at-taqwa fi hadha as-sawm. Al'an Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba hikma yeye kufaradhia saum linusiba taqwa. Sasa ma hiya maalimu taqwa ya tura fi hadha ash-shahr, shahr Ramadan? عباد الله، أوجز لكم القول في هذا، فأقول مستعينا بالله من معالم التقوى الظاهرة العظيمة في هذا الشهر الكريم، أولا حسن النية، حسن النية في رمضان.
Husnun niyya fi Ramadhan. Kila amali yaanzia kwenye nia. Al'an we Ramadhani yaingia, jiulize suala ilipoingia Ramadhan. Al'an tumekata si siku ya 10 leo. Hii ni siku ya 10. Siku 9 tumeziacha nyuma, zishakunjwa, zishapanda kwa Allah. Malak wa ma alayki. Hauwezi hata kurekebisha. Khalas, intaha. Tuwi as-suhuf. Mbele kuna masiku machache tena yaja, na hayo yatakwisha kama hizi siku 9 zilizokwisha zitakwenda kushuhudia ulioyafanya wewe, ambao ni yako na ambao ni dhidi yako. Khalas, malaika washapanda nazo. Intaha amra. Sasa ni haya tulionayo. Hii siku ya leo tuimalize na yanayokuja. Hayo ndio kwenye mkononi mwako. Na tena hujui kama utayamaliza ama huyamalizi. Lidhalik Ramadhani al'an ilipoingia, madha kanat niyatuk? Ushilijiuliza, ushawahi kujiuliza, je, huu mwezi sasa wa kufunga waja, mimi nia yangu nataka nini? Huwezi kuwa mwenye kuabudu mzuri kama masuala hayo hujiulizi. Hauwezi kuwa. Lazima kila mtu kiingia msimu wa khairi yasal nafsa, madha urid? Hii Ramadhani sasa wewe wataka nini? Jiulize wataka nini? Wataka kurudi kwa Mola wako? Barabara iko. Wataka kungangana kwenye taa kila aina? Barabara iko. Wataka lahu na upuzi na laib? Kule kwingine. Angalia mwenyewe. Lidhalika utaweza kumjua mtu tasarrufat zake kwenye huu mwezi mubashara, nia yake nini kwa vitendo vyake mubashara, kwa sababu vitendo tadullu ma fil qalb. Lidhalik mwezi huu kutoka uingie alikuwa tayari tunuie mazuri. Husnu nia vipi? Kwa sababu hata hizo thawabu zilowekwa Ramadhani zimeshartizwa mpaka nia nzuri, na kila ibada ni hivyo. Lazim tanwi alhasan wa tanwi alkhair wa tanwi ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيحين قال: من صام رمضان إيمانا، إيمانا هي اسمama hapo kwenye imanan, ثم قال واحتسابا غفر له، غفر له, atasamehewa. Kwa hivyo msamaha Ramadhani umefungwa hapo. Aliyefunga imanan kwa nia fulani, sio kufunga mazoea ada. Kuna mwezi katika mwaka waitwa Ramadhani, ukiingia tutakuwa twala mchana tuna njaa, usiku twala, mwezi waenda. La, huyu hasamehewi. Huyu hasamehewi. Kwa nini? Hako kwenye hadithi, sharti ya hadithi hajaipata. Kufunga imanan ni vipi? Kufunga imanan ni unuie kwenye kifua chako kwamba mimi nafunga awalan, hadha fardhun min indillah. Kwanza nia nzuri yaanzia hapo. Hii ni faradhi imefaradhiwa na Allah na ni amfanyia yeye peke yake, si mshirikishi mwingine. Hii ndio maana imanan wa huwa husnun niyya. Kwa hivyo Ramadhani ina maana wewe utaishi kwenye mambo ya kumridhisha Allah tu, kwa sababu nia yako wamkusudia yeye. Kwa hivyo unapoona hapo katikati wewe wafunga ushatoka kwenye line ya sheria, jua hiyo ni kasoro ya nia. Irudishe tena ile nia, ikikutoka irudishe tena. Usisahau wewe mwanzo wa mwezi ulikuwa kusudia kumridhisha Mola wako. Sasa imekuja majali ya ridha Allah, nafahatullah fi Ramadhan kathira. Kuna salatu tarawih, kuna salatu al-faraid, kuna qira'atu al-Quran, kuna durus ilmiya. Yote hayo haupatikani. Kisha tumdanganye mimi na mimi nilikuwa nataka kumridhisha Mola wako. Haiendani, hailingani. Ina maana wewe bado haujafahamu maana ya Ramadhani. Ndio maana tusome tufahamu. Ibadallah. Kwa hivyo ikiwa maghfira na thawabu za Ramadhani sharti ni nia iwe mzuri, hapa kuna gurupu litatujika. Gurupu. Kwa sababu kuna watu tuko wengi twafunga sisi mazoea, tumeinukia ada Ramadhani uingia mpaka ikatoka wala hatuhisi. Na hii yataka ni taksir tuijaze, ndio maana kuitaja, yataka tuitibu, tuijaze, tuizibe. Turudi saa hii kama nia imetoka, irudishe tena nia nzuri, rudisha nia nzuri kwenye saum ili upate maghfira uliyoahidiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Al-amru thani katika maalimu taqwa fi Ramadhan, idraku fadhail hadhihi al-ayyam wal-amal bimuqtadaha, ni kufahamu fadhila na cheo cha hii michana haya masiku ya Ramadhan. Lazima kwanza uelewe kwamba sisi twaishi zama bora bora, a'zam min a'zam ayami dunya ni hizi siku tuziishi saa hizi, min a'zam ayami dunya laki wallah.
Hakuna siku bora ulimwenguni kama hizi tunazoziishi kwenye siku za Ramadhan. Ujikumbushe hilo na uelewe kwamba ubora wake nini. Yatosha tu kwanza, yatosha. Allah aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huwa adh-dharfu az-zamani al-wahid al-mukhtar alladhi ikhtaraha Allah an yunazzila kalama. Hii yatosha. Masiku haya saizi tunayoyaishi kama haya ndio masiku Allah aloteremsha maneno yake. A'zam kalamin asha al-bashariyya fi tarikh. Hakuna maneno bora tuko nayo zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yameshuka masiku haya. Hiyo wallahi yatosha kuonesha fadhila za Ramadhan. Kafi. Afdal kalam fi hadha al-kawn alladhi huwa kalam Allah. Haya maana mpaka mwanzo uyaelewe. Ukishakuyaelewa haya ndo haya masiku ya Ramadhani utayapitisha vizuri. Ikiwa haya masiku kwako hayana hurma, hayana cheo, basi utalala mtana, utalala mtana wote. Usiku utakula ukeshe. Asubuhi utalala baada alfajr una saumu. Ukiulizwa na nini? Ameregea na saumu, hawezi kufanya kitu. Haya, atalala usiku akishakutia riziki ya Allah, si ndo ashukuru Mola, amshukuru Mola wake aje kusali. Atasema amechoka, amevunjika vunjika viungo, naumwa, nasikia hivi, nasikia hivi, ametanuka, amelala. Basi yule ambaye hajambo aweza kuja isha akasali akaenda zake. Naweza nakutanuka isha akasali saa 6 usiku, saa 7. Sallallahu alaihi wasallam. Nini? Ati mchana amefunga amechoka. Lakini ni kweli huyu anajua Ramadhani nini? Hii somo hii kama ya mnyama, haina tofauti yoyote. Mnyama za kumfunga na ndaa kama somo yataka uvune takwa. Kuvuna takwa mvipi kwenye Ramadhani? Ni usilihike tukuone mara mtano ulivyokuwa na sasa ni tofauti. Huyu ni mtu sasa amehakikisha malengo ya kufaradhiwa saum aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake. Kwa hivyo hii ni lazima tuambiane. Ni uchungu ndio, lakini lazima tuambiane. Tuambie ad-din an-nasiha. Ad-din an-nasiha. Hakuna kubembelezana hivi hivi tukatufunguliana meno tukacheka thumma tukawacha watu wanafanya mambo bila kujua. La, lazima unasihi. Akusikiaye sikusikie, lakini la baligh, lazima ubaligh yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya kuelewa uhurma ya masiku ndio utayafanyia kazi. Ambaye haelewi fadhila za Ramadhan hawezi kuifanyia kazi mwezi. Kutalala mtana mke ndakateze. Kuna watu sasa Ramadhani uteza mpaka na mpira. Mpaka na hebu Ramadhani unaweza kupata wakati ukateza mpira, lakini watu wacheze. Wenyewe wao wana maana yao ya Ramadhani. Ramadhani kwao kitu kingine. Ramadhani kwao hii siaha aliyoitaja Allah, hutaki kwenda siaha? Ingia kwenye grupu ya siaha. Mbona siaha hii ya msikitini huitaki? Wataka siaha ya uwanjani? Hadha min aljahl. Bila shaka huku ni kutofahamu vizuri dini. Min ma'alim at-taqwa fi Ramadhan ma'ashar almuslimin alqiyam, qiyam Ramadhan, qiyam at-tarawih. Ni lazima ufahamu kama ni katika sababu za kuvuna takwa Ramadhani uhudhurie salatul qiyam ambayo inaswaliwa baada salatul isha, yaitwa tarawih. Ukiwa hapo wapatikana, ina maana wewe sasa wavuna takwa iliyotajwa kwenye aya la'allakum tattaqun, kwa sababu haya ndo mambo yamehusiwa na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa wewe tutasema fulani anatafuta takwa Ramadhani, anakuja salat at-tarawih na anasali na Waislamu. Qiyam Ramadhan au qiyamul layl imeitwa qiyam, wa illa sala kuna qiyam, kuna rukuu, kuna sujud. Mbona haikuitwa sujudul layl wala rukuu layl, imeitwa qiyamul layl? Kwa nini? Li'annahu atwal arkaniha, kwa sababu kwenye swala ya usiku rukni ndefu wa kisimamo. Tarawih haiswali hivi hivi, hufanywa ndefu, rukni ndefu vile nkisimamo mpaka iswala inaitwa qiyamul layl au qiyam Ramadhan. Wala kuna sujud, kuna rukuu, lakini dhukira alqiyam kwa sababu ndio huo yarefushwa. Na hii ndio sifa ya waja wema ahlul ilm wal iman alwasifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja ahlul ilm, thumma qala qabla hapo alisema nini? Amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamun. Ilmu la hawa ulama sifa yao ni hiyo, ahlul ilm wal khair wal iman. Sifa yao nini? Amman huwa qanitun. Alqunutu maana yake ni tulul qiyam, ni kisimamo kirefu. Kwa hiyo wale wanaoelewa Uislamu sawa sawa, iman na taqwa na ilm, Sifa yao Allah sema usiku wanasali sunna, kiam chake kinakuwa kirefu, tulul qunut. Walamma suila an-nabi sallallahu alayhi wasallam ma hiya afdal salati al-layl, qala tulul qunut, tulul qunut. Na ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qiyam yake ya Ramadhan na ambayo si ya Ramadhan, wallahi tataajab. Yaqul Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhata layla, ilikuwa Ramadhani siku moja alisali na Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja, yani tarawih au qiyam, hatta hamamtu bi amri su'in, mpaka nikaanza kuwaza mambo mabaya vile alivyorefusha, mpaka nikaanza kufikiria vibaya. Sasa qila, akaulizwa wama hamamta bih, alikuwa fikiria kufanya nini nyuma ya mtume na yeye nyuma yake? Qala hamamtu an aq'uda wa atruka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa nishaamua nimwache mimi nikae nimwache swali peke yake. Sema itakuwa ni vibaya nimefanya, nikajiziwia. Kwa nini? Kwa sababu qiyam chake kilivyo kirefu, alikisoma juzu mbili na mpaka 5 tajza kwenye raka moja. Lidhalika alipoulizwa Auf ibn Malik aisifu qiyam ya mtume, qiyamul layl yake ile qiyam inakuwa vipi, alipoulizwa tusifie, qala Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala, asema fasalla, yani nabii sallallahu alayhi wasallam fasalla rak'atayn tawilatayn tawilatayn tawilatayn, alishindwa kuisifu, alibakia tawilatain tawilatain, alishindwa kuikadiria urefu wake, hana la kusema zaidi ya hiyo, kusema ilikuwa ndefu ndefu ndefu. Hadha yadullu ala haqiqati al-iman al-azima, yadullu ala ridha Allah, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kadhalika salafu salih waliokuja baada yao walikuwa mwendo ni huo huo. Yaqul Abdurrahman bin Hurmuz al-A'raj rahimahullah, sema kana al-qari'u yaqumu bi surati al-Baqara fi 8 rak'at. Alikuwa wakati wa hul tabi'i katika tabi'in, yukthir an Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema ilikuwa imam alipokisoma tarawih, kana al-qari yaqumu bi surati al-Baqara fi 8 rak'at, alikitusalisha suratu al-Baqara kwa raka 8, takriban juzu 2 na nusu, takriban juzu 2 na nusu, raka 8 suratu al-Baqara. Asema rahimahullah, fa idha qama biha fi 12 raka, siku nyingine imamu akiswali raka 12, sasa ameongeza si 8, akaongeza mpaka 12. Asema al-A'raj, ra'a an-nasu annahu qad khaffafa, watu wote wasema mbona leo mfupisha imam, mbona mfupisha suratul Baqara kwa raka 12, wanasema nkufupisha ile ile 8. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa salaf, mara ukiswali hivi, mara ukiswali hivi, mara ukiswali adi. Almuhim yakun tul alqunut. Fahadha dalil ala anna, hii dalili ya kuonesha wazi kwamba, au hii athar ni kuonesha kwamba ufahamu waliofahamu salaf ni huo, kwamba si kwamba atakhafif ataongeza rakaa. Alipokataka kuswali kawaida aliswali 8, alipotaka kukhafifisha akaswali 12 hatta yakhif alqiyam wa yakun kathratu sujud ma'ah. Sasa hiyo ndio qiyam yao. Sisi subhanallah, sisi qiyam yetu ni jisaa moja. Wallahi jisaa moja. Jisaa moja tu. Ukija msikitini kisha kuswali isha hapa, ukihesabu jisaa moja tu au singine dakika 45 50 wengine. Fakat, na yatushinda. Yatushinda. Sisi tutaweza kwenda jihadi kupigania hii dini? Tutaweza vipi kwenda jihadi kupigania dini? Swala ya nafsi yetu yatushinda. Na ndio maana siku hizi Allah katukhafifishia, bado sababu za jihadi hazijasimama. Nani atakwenda? Nani atakwenda? Watu isha yenyewe yawalemea. Faradhi za tulemea. Kwa hivyo irham nafsak. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyam layla, kama fi sahih Muslim. Ukisimama na imamu mpaka amalize swala zote, utaandikiwa usiku mzima umeswali. Hii hadithi watu wangapi hawaiwezi? Wingi sana. Man qama ma'al imam ni yule aliyosimama na imamu akaswali faradhi ya ishai, kuanzia ishai, si kuanzia tarawih, kuanzia isha alipata jamaa ya isha, alafu baada ya isha hakutoka akaswali tarawih yote, huyu ndo ataandikiwa qiyam laila. Si yule aliyoswali kashikandia katoka, huyu hamo. Huyu hamo. Kwa sababu au alikuja tarawih akakosa isha, huyu pia hamo. Lana fatahu qiyamul imam ya faradhi ambao ni salatu al-isha. Na hadithi man qama ma'al imam, qama am qiyam zote, idhan kuanzia faradhi akaipata na nafila ya tarawih akaipata, huyu ameandikiwa qiyam laila.
Angalia msikiti sasa ulivyo. Tulianza tarawih mpaka kule. Sasa safu 3 4. Wale walikuwa kijaza wako wapi? Wajiulize maswali. Hii Ramadhani kweli tuko kwenye siaha sisi? Hii ndio siaha ya kisharia, ataka tutembee kwenye huu mwezi kwa kila sampuli za ibada. Nyoyo ziende kwa Allah kwa kila aina ya ibada. Hii siaha mbona hatuitaki? Utakuta mtu istighfar haiisha, mtu ufungua mlango toka. Istighfar hujasema astaghfirullah, uko mlango utafikira nchapwa, akimbizwa tolewa. Na ukiangalia yuakimbia tarawehe, nenda kama angalia kule nje kuna jambo gani? Likiwa ni jambo la maana aweza kulifanya baadaye, halitompita. Yani akimaliza tarawih hapa akitoka hapa saa 4 aweza kulishughulikia lile jambo lake. Lakini hii haicheleweki, hii imefungwa na imamu, imamu akiisha yaisha. Ile shughuli yako ya nje waweza kuichelewesha ukaifanya baada ya tarawih. Lakini yuatolewa hapa na jambo pengine hata lingine la upuzi kama la mchezo kama akosa fadhila kama hizi. Ni kweli sisi kweli tuelewa kufunga nini? La shaka hadha wazi, vitendo vyetu vaonesha wazi kwamba hatujui kufunga bado. Ibadallah, mimma maalim at-taqwa ni yafunge vile vile mwili wako mzima, an yasuma qalbuka wa jasaduka kullu jawarih. Ile maana ya saum itoke moyoni ingie kwenye mlimi, ingie kwenye macho. Mlimi ufunge, macho ufunge, masikio yafunge, moyo ufunge na mwili wote. Ikiwa wafunga njaa basi haina faida yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man lam yad'a qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi haja. Allah hana haja ya saumu ya njaa. Saumu ya njaa Allah hana haja nayo. Hana haja nayo min an yad'a ta'ama wa sharaba. Kwani Allah alipotuambia tufunge, kutiba alaykumus siyam, amaanisha tujifunge na njaa tu tusile? Amaanishi hivyo. Amaanisha tutafute takwa Ramadhani. Kwa hivyo kufunga hiyo kufunga hiyo kama angalikuwa kufunga ni hivyo basi angalikuwa raha. Maana hiyo rahisi kujifunga tu usile usiku ule. Somo hiyo kila mtu aiweza, kila mtu, hata mnafiki aiweza. Atajiziwia tu, lakini saumu ma fauka dhalik. Kwa hivyo Allah hana haja na somo hiyo wala hakukusudia somo hiyo alipotuamrisha tufunge. Waqala sallallahu alayhi wasallam idha asbaha ahadukum yawman saima fala yarfuth wala yajhal. Alipambauka asubuhi na saum asifanye mambo la yarfuth, asizungumze mambo ya jimaa wala asifanye jimaa na mwanamke wala asizungumze mambo ya jimaa, wala yajhal, wala simkosee muislamu mwenzake, asimkosee mtu akamuudhi kwa tabia yake mbaya, kwa mdomo wake, kwa mkono wake. Wengine akifungwa kwa hivyo washari aweza kupigana, pengine anaweza kuwa hapigani siku zote. Ramadhani kiingia utamuona na bakora na simbo saa yote, atakayo atakumpiga. Au mlimi mchafu kidogo tukimgusa mlima tukane atukane asengenye atusi amalize. Huyu hafungi maskini, huyu hata haelewi kufunga nini. Nasallallahu alafia salam. Almuhim Mtume asema la yajhal, wewe afanya jahl, man hadha min aljahl. Lidhalika alitufundisha alayhi salam, wewe usianze kufanya jahl kwa mwenzako, usianze kumkosea mwenzako. Sasa waweza kusema mimi nimejishika, akaja mtu akanifanyia usafihi mimi, akaja mmoja safihi akaja kanitusi, kanipiga, nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi akupa pia njia nyingine, asema fa in imru'un shatama, akija mtu akakutusi, au qatala, akija akakupiga, atakupigana naye, akwambia tupigane, akakupiga, falyaqul inni saim inni saim. Kwa hivyo ametupatia taujihi kwenye sura zote mbili. Wewe usianze kumkosea mtu, na ukikosea usiseme nitalipiza. Usilipize, mwambie inni saim inni saim. Hivyo ndio kuhifadhi somo yake. Yaqul Abu al-Aliya rahimahullah, as-saim fi ibada ma lam yaghtab, mwenye kufunga yuko kwenye ibada madamu hajasengenya. Akisengenya ashaharibu somo yake. Waqala Mujahid, khaslatani man hafidhahuma salima lahu sawmu. Kwenye mchana wa Ramadhani kuna mambo mawili ukiyashika ukayahifadhi, somo yako itakuwa nzuri, imesalimika. Alghiba walkadhib, kusengenya na urongo. Nani Ramadhani basi sengenya? Subhanallah, mabaraza yamejaa ya mabao, mabaraza ya upuzi, kusengenywa huyo, kisengenywa huyo. Kwa hivyo jamaa, huko si kufunga, si kufunga, kufunga ni kwingine. Lidhalika yaqulu alqa'il, in lam yakun fi as-sam'i minni tasawun wa fi basari ghadd wa fi mantiqi samtu fahadhi idhan min sawmi al-ju' wadh-dhama wa in qultu inni sumtu yawmi fama sumtu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani lima fihi min al-ayati adh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، عباد الله، وإن من معالم التقوى في هذا الشهر الفطر والسحور، فهما عبادتان عظيمتان موصوفتان بالخيرية. قال صلى الله عليه وسلم: ما يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور. وكان صلى الله عليه وسلم يأمر بتعجيل الفطر مع أول لحظات غروب الشمس. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل منها هنا وأدبر النهار منها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. كما أمر بتأخير السحور. قال زيد بن ثابت رضي الله عنه: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قال زيد: فقلت لأنس رضي الله عنه: كم كان بينهما؟ قال: قدر 50 آية. والسحور عباد الله سنة مؤكدة جدا، لا ينبغي ولا يحسن تركه ولو بماء، ولو بماء. قال صلى الله عليه وسلم: فصل ما بيننا وبين صيام أهل الكتاب أكلة السحر. وقال: تسحروا فإن في السحور بركة. وعند النساء قال: إنها بركة أعطاكم الله إياها فلا تدعوه. وقال: السحور بركة فلا تدعوه ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء، فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. واعلموا عباد الله أن أفضل سحوركم أن يكون في طعامكم شيئا من التمر. قال صلى الله عليه وسلم: نعم سحور المؤمن التمر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم تقبل أعمالنا، اللهم تقبل منا أعمالنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تب علينا يا تواب، اللهم تب علينا يا تواب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين على المدينين، وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.